Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 msimu wa 3 simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tupo Kigali Rwanda, ambapo simu ya Judith Twagiramungu iliendelea kuita huku yakikodolea macho tu. Mikono yake ilikuwa ni mizito kuipokea. Aliogopa. Mpigaji alikuwa Jenerali Theoneste Gasana, rais wa Rwanda. Simu iliita, ilikatika, ikaanza kuita tena. Akavuta pumzi ndefu, halafu akanyosha mkono akachukua simu akaipokea na kupeleka sikioni. Hello Judith, ikasema sauti ya Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, akasema Judith. Judith, sina mambo mengi. Nataka. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu ya 4. Sasa tuende pamoja ni kujuza nini kilijiri katika sehemu ya 5. Mimi hapa director weni na mtunzi wa simulizi ni Patrick CK. Simulizi ni Jamii ya Siri. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix tunakuwa unaipata kwa uzuri kabisa, lakini ukienda kule ndani ya S Mix hapo kule iko mpaka mwisho na simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. Vile vile WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane huko pia ili kuendelea kupeana mastori ya kutosha kutoka hapa Simulizi Mix. Judith, sina mambo mengi, nataka kujua kile kitabu kimepatikana au bado? Akauliza Liga sana. Mheshimiwa Rais, bado hakijapatikana. Huyu jamaa amekuwa ni mgumu sana kufunguka. Tumempa mateso ya kila aina hadi amepoteza fahamu mara mbili, lakini hajasema chochote kile. Akasema Judith. Judith, unanifahamu waga sina kama siara. Nataka kitabu. Ukipuzia nitakufuta wewe na ukoo wako wote katika uso wa dunia. Nitakupigia tena simu saa 3 usiku kujua kama tayari umekwisha kipata kitabu hicho. Naamini kabisa kwamba unafahamu mara kiliko, hivyo sitaki kuzunguka sana. Nataka kitabu. Akasema Judith sana. Mheshimiwa Rais, Judith hakumaliza sentensi yake, simu ilikatwa. Mungu nisaidie, alisema Judith na kulaza kichwa chake mezani. Alihisi kuishiwa nguvu. Hakujua angewezaje kukipata kitabu. Tayari walikuwa wamekwisha jaribu kila aina ya mbinu kumfungua Mateo, lakini hakuweza kabisa kufunguka kuonesha kitabu kilipo. Aliwaza sana, hakupata majibu. Akatoka ndani ya kile chumba kaelekea katika chumba alimo Mateo Mulumbi. Mlinzi alikuwa akilinda nje akabonyeza namba kadhaa, mlango ukafunguka, Judith akawa ameingia ndani. Bado itachukua muda gani kuanza tena kumtesa huyu mtu? Akauliza Judith. Yule jamaa mfupi mwenye sura ya kikatili sana akamtazama Judith kwa macho yalionyesha kukata tamaa kabisa. Tangu nimeanza hii kazi ya utesaji mara hapa, sijakutana na mtu aina hii. Nakiri kwamba si binadamu wa kawaida. Nimetumia kila aina mateso lakini hajaweza kufunguka. Na wasiwasi hata kama tukiendelea kumtesa ataweza kufunguka huyu. Huyu ni mwanadamu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuvumilia mateso, akasema Bosco huku akiwa anamtazama Mateo kwa hasira sana. Ni nani huyo mtu? Akauliza Bosco. Huyu ni jasusi kutoka Tanzania, akajibu Judith. Kama ni jasusi basi ni mmoja kati ya majasusi wachache sana ambao wako tayari kufa kuliko kutoa siri, akasema Bosco. Unanishauri nini Bosco? Akauliza Judith. Tumwache kwanza apumzike. Mateso aliyopewa ni makali mno. Tukilazimisha kuendelea kumtesa tutakuwa tunamuua, akasema Bosco. Itachukua muda gani kabla ya kuanza kumtesa tena? Akauliza Judith. Tumwache kwa usiku wa leo, tuendelee tena kesho asubuhi, akasema Bosco. Hapana, hatuwezi kusubiri hadi kesho. Huyu mtu anatakiwa aseme usiku wa leo wapi kilipo kitabu, apumzike kwa masaa machache tu, alafu tuendelee tena kumtesa, akasema Judith na kumtaka Bosco atoke ndani ya chumba kile abaki mwenyewe. Akasogea katika nacho kama lazima Mathayo akamtazama. Uso wake ulikuwa umevimba na haikuwa rahisi kuweza kumtambua kwa haraka kama ni Mateo Mulumbi. Jicho lake la kulia lilikuwa limevimba na kufumba. Damu ilikuwa imeganda kila sehemu ya mwili wake. Mathayo, unanisikia? Aliita Judith, lakini Mathayo hakuonesha kusikia kile ambacho alikuwa anakisema Judith. Mathayo Mulumbi, unanisikia? Aliuliza na Judith. Mathayo alitulia kitandani kama mtu aliyekuwa amekufa. Judith akaenda kuegemea ukutani, macho yake yaliloa machozi. Nifanye nini ili Mathayo aoneshe kilipo kitabu? Bila ukipata kitabu hicho aliga sana, ataniua. Anahisi kwamba nimemzunguka na kuchukua kitabu hicho mimi. Najuta kwa nini nilikubali kufanya kitu kama hiki. Nilikuwa na uwezo wa kumsaidia Mathayo Mulumbi kuondoka salama Kigali, lakini tamaa ya madaraka na maisha mazuri zaidi vikaniponza. Sasa nimenasa, sijui hata mahali pa kutokea, akawaza Judith huku machozi yakiendelea kumtoka. Dar es Salaam, Tanzania. Akina Gosugosu walirejea katika kambi yao baada ya kutoka kuonana na mkuu wa polisi IGP. Mara tu alipofika alikutana na mazungumzo ya Jenerali Nyamange na Abigaili. Mpaka sasa hivi sielewi kwa nini Judith hajatupa mrejesho wote ule, akauliza Gai. Mimi nahisi naye pia amekamatwa katika harakati za kumsaidia Mateo kutoka Kigali. Nahisi naye pia yupo katika matatizo makubwa sana, ndio maana hapatikani simuni. Na shauri nimpigie tena simu Jenerali Gasana, nizungumze naye nijue kama kitabu kimepatikana au bado, vile vile tujue maendeleo ya Matayo, akasema Ruby. Ni wazo zuri, mpigie sasa hivi tujue, akaongeza Gosugosu. Ruby akaifungua programu yake akampigia simu Jenerali Gasana. Rosalia, habari za Dar es Salaam? Samahani nimesahau kabisa kuwasiliana na wewe. Kabla yote nataka kujua, je, uko salama? Akauliza Jenerali Gasana. Niko salama kabisa Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote lile. Mambo yanakwendaje huko? Akauliza Ruby. Rosalia, huku mambo bado hayaendi vizuri. Mpaka sasa bado Matayo hajafunguka mahala kilipo kitabu. Amepewa mateso ya kila aina lakini hajasema chochote kile. Kwa sasa hivi amepumzishwa kwa muda, baadaye ataendelea kuteswa hadi atakapofunguka na kuonesha mahala kilipo kitabu, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, ni vipi kama sipofunguka hata baada ya kutumia nguvu zote hizo za mateso? Akauliza Ruby. Kama sipofunguka hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kumuua. Huyo akibaki hai atakuwa ni tatizo kubwa sana kwetu. Kwa kuwa wenzako tumekwisha uawa, basi huyu naye pia hatutakuwa na sababu ya kuweza kumwacha hai. Tutamuondoa naye pia ili kuweza kuwamaliza kabisa watu wote wanaofahamu uwepo wa kitabu hicho. Rosalia, kuna jambo jingine ambalo limeibuka ambalo kama lisiposhughulikiwa linaweza kabisa kutuletea matatizo makubwa pia, akasema Jenerali Gasana. Jambo gani Mheshimiwa Rais? Akauliza Ruby. Nimewasiliana leo na Dr. Mark. Dr. Mark? Ruby akaonyesha mshangao. Ndio. Nimewasiliana naye leo, alikuwa na waziri mkuu wa Israeli. Dr. Mark yuko Israeli? Akauliza Ruby. Ndio, yuko Israeli. Yeye pamoja na waziri mkuu wa Israeli wamenitaka nisichukue hatua zote dhidi ya Tanzania. Tayari nilikuwa nimekwishaandaa majeshi yangu kwa ajili ya kuweza kufanya vita na Tanzania, lakini wamenionya nisifanye hivyo. Hofu yao kubwa ni kuibuka kwa vita ya mataifa makubwa na si Rwanda na Tanzania tena. Dr. Mark amesisitiza kwamba vijana wake wakiongozwa na Matayo Mulumbi wako mbioni kuikamilisha mission ya kuondoa Red Mambas. Aliuliza kama Matayo Mulumbi alikuwa amefika Kigali, nikamjibu kwamba hapana. Akaniuliza kama nimewasiliana naye, nikajibu hapana. Ana wasiwasi kwamba kuna tatizo kubwa Tanzania, hivyo akanitaka niwasiliane na wewe ili ni umwambie Matayo Mulumbi aje Kigali kuchukua kitabu kutoka kwa Andrea. Dr. Mark akijua kilichotokea, basi nitaingia katika mgogoro mkubwa sana na Israeli, kitu ambacho sitaki kitokee. Kwa hiyo nafikiria kuweza kumuondoa Dr. Mark pia. Nikimuondoa huyo nitakuwa nimewamaliza wale wote wanaofahamu kuhusu kitabu cha Red Mambas kuwepo hapa Rwanda, akasema Jenerali Gasana. Ni wazo zuri sana Mheshimiwa Rais, lakini ni vipi endapo kama tutashindwa kabisa ukipata kitabu? Red Mambas endelea kutushambulia na ukumbuke kwamba lengo lao ilikuwa ni kukuondoa madarakani, akasema Ruby. Siwahofii Red Mambas, ninachofia ni kuharibu mahusiano na Israeli, na ndio maana nataka tumalize mtandao wote unaofahamu kuhusu uwepo wa kitabu hicho. Kama Dr. Mark akijua kitabu kimepotea na tunamshikilia Matayo Mulumbi, atafikisha taarifa hizo kwa serikali ya Israeli na mahusiano yetu mazuri yatavunjika. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, lakini ni namna gani utaweza kumuona Dr. Mark? Akauliza Ruby. Bado natafuta namna bora ya kuweza kumuona Dr. Mark bila hata kujulikana kuwa ni sisi ndio ambao tumefanya mauaji hayo. Unajua yule mtu kwa sasa hivi analindwa na serikali ya Israel ili asijulikane kama yuko hai. Naendelea kuumiza kichwa kutafuta namna ya kuweza kumuondoa pale nitakapokuwa nimepata njia mwafaka ya kuweza kumuona Dr. Mark, basi nitakwambia, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nao ushauri mdogo. Na shauri kabla ya kuweza kuingia katika mpango wa kumuoa Dr. Mark, tujitahidi kwanza kuhakikisha kwamba tunakipata kitabu. Itumike mbinu yote ile kuweza kumshawishi Matayo Mulumbi afunguke. Kama njia ya mateso imeshindikana, itumike njia ya mazungumzo. Matayo anaweza kashawishika kuweza kueleza alipokificha kitabu, akasema Ruby. Rosalia, ushauri wako ni mzuri, lakini sasa sina hakika kama yule jamaa anaweza kukubali kuzungumza na mimi. Hata kama akionyesha mahala kilipo kitabu lazima nimuondoe. Siwezi kumwacha hai mtu kama yule. Rosalia, endelea kupumzika hapa Dar es Salaam. Endapo kama utaona hatari yoyote ile nijulishe haraka sana, alisema Jenerali Gasana, akakata simu. Mungu bado yuko upande wetu. Mpaka sasa hivi hakuna chochote walichofanikiwa kipata. Matayo hajaeleza chochote kile mahala kilipo kitabu, akasema Ruby. Matayo ni binadamu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvumilia mateso. Hata wamtese vipi, naamini hatafunguka. Pamoja na hayo, bado yupo katika hatari kubwa sana. Gasana ameonyesha wazi kabisa kwamba hana mpango wa kumwacha Matayo hai. Kwa vyote vile lazima atamuua tu. Amejitokeza pia Dr. Mark. Tumepata majibu kuwa yuko nchini Israeli. Huyu naye pia yupo katika mipango ya kuuawa, japo haitakuwa kazi nyepesi sana kufanikisha.
Ushauri wangu tuendelee kwanza na misheni ya kuweza kuwamaliza wale makachero wa CIA, alafu tutafanya maandalizi ya kwenda kumkomboa Matayo Mulumbi. Ndugu zangu, kwa namna yote ile lazima tuende Rwanda tukamkomboe Matayo. Endapo hamtakubali basi nitakwenda hata mimi mwenyewe. Ninao uwezo wa kuweza kupambana. Tutajadili hayo kesho, kwanza tuendelee kuandaa mpango wa kuweza kuwamaliza wale makachero, akasema Gosugosu halafu akaelekea katika chumba alichokuwemo Amanda. Hello Amanda, alisema Gosugosu. Amanda alitetemeka kwa uoga baada ya kumwona Gosugosu. Usihofu Amanda, siko hapa kukuumiza. Nataka kujua maendeleo yako tu, alisema Gosugosu. Naendelea vizuri, alisema Amanda huku akimtazama Gosugosu kwa wasiwasi. Yuko wapi Matayo Mulumbi? Sijamuona kuja kunitazama, akauliza Amanda. Gosugosu akamsogelea karibu zaidi. Amanda akazidi kuingiwa na hofu. Amanda, usiogope, usiniogope bana tafadhali. Mimi sio mtu mbaya kama unavyonidhania. Waga nina roho mbaya pale ninapokuwa niko kazini kutafuta ukweli, akasema Gosugosu alafu akageuka. Nitarejea baada ya muda mfupi, kuna kitu nataka nikuoneshe kidogo, akasema Gosugosu. Akatoka. Baada ya dakika chache mlango ukafunguliwa, akaingia Gosugosu akiwa amebeba runinga. Akaiweka mezani na kuiwasha. Kuna jambo nataka kukuonesha ambalo hujalifahamu bado, akasema Gosugosu. Katika runinga kunaonekanika maandamano makubwa, watu wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe wa kupinga ubaguzi wa rangi dhidi ya Wamarekani weusi. Amanda kashangaa, akainuka kitandani akakaa ili atazame vizuri. Hapa ni wapi? Akauliza. Hadi maandamano makubwa yanayoendelea katika miji mbalimbali nchini Marekani kufuatia mauaji ya watu weusi watatu waliouawa na askari weupe. Watu waliouawa wote ni wanafunzi wa chuo kikuu. Walikuwa hapo katika nyumba moja wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwenzao, na mara akafika polisi wakawataka kutawanyika kwa madai ya kwamba walikuwa wanapiga kelele kwa makazi ya mtaa huo. Likaibuka zogo kati ya wanafunzi hao na askari, ndipo wanafunzi hao walipopigwa risasi na wakafariki, akasema Gosugosu. Sura ya Amanda ikajikunja kuonesha hasira. Mauaji kama haya ya watu weusi yamekuwa yanafanyika sana nchini Marekani. Lini uonevu huu wa watu weusi utakoma? Akauliza Amanda kwa sauti ya ukali sana. Amanda, nimetaka uone jambo hili kwa makusudi kabisa ili ufahamu kwamba Afrika ndio nyumbani kwenu. Imetokea tu mkao huko mliko kutokana na babu zetu kuchukuliwa katika biashara ya utumwa. Huku ndio chimbuko lenu. Mnapaswa kuweza kuijenga Afrika na si kuibomoa kama wewe na wenzako mnavyofanya. Mnapoiba mali asili zetu, mnaibia ndugu zenu. Hawapo wanawatumia tu kama manufaa yao, lakini hamna thamani kwao hata kidogo. Ni wakati wa Afrika kokote pale waliko duniani kuanza kulithamini bara la Afrika ambalo ndiko asili yao, alisema Gosugosu. Maneno yale ya Gosugosu yakaonekana kumwingia sana Amanda. Unachokisema ni kitu cha kweli kabisa. Nimeumia sana kwa kitu tulichokifanya. Sisi watu wenye asili ya Afrika ambao tunaishi katika nchi zilizoendelea tunapaswa kuchochea maendeleo kwa ndugu zetu wa bara la Afrika. Baada ya kukaa humu ndani, nimetafakari sana. Nimeligundua kosa nilokuwa nimelifanya. Nimekosea sana, alisema Amanda akainamisha kichwa. Alilengwa na machozi. Unapaswa kuonesha kwa vitendo kwamba ulichokuwa umekifanya humu ndani kimekuumiza. Kujuta kwa maneno pekee haitoshi, akasema Gosugosu. Nini ambacho mnataka nikifanye? Akauliza Amanda. Kama kuna kitu ambacho mnadhani kwamba ninaweza kukifanya, niambieni tafadhali, nitakifanya, aliongea Amanda. Kwa sasa hivi utaendelea kukaa humu humu ndani hadi utakapokuwa umepona kabisa majeraha yako. Kama tutahitaji chochote kutoka kwako basi tutakujulisha, akasema Gosugosu. Matayo yuko wapi? Sijamuona kuja kunijulia hali, akauliza Amanda. Matayo hayupo. Amekwenda wapi? Amesafiri? Akauliza Amanda. Yupo katika misheni dhidi ya wezi wa rasilimali zetu, akasema Gosugosu huku akiwa anamtizama Amanda kwa macho makali sana. Lini atarejea? Akauliza Amanda. Kuna kitu nataka kumweleza? Akauliza Gosugosu. Ndio, nataka kuzungumza naye jambo muhimu sana, alisema Amanda. Kama una jambo lolote la muhimu nieleze tu, mimi ndiye kiongozi hapa kwa sasa, akasema Gosugosu. Matayo atarudi lini? Amanda aliuliza. Gosugosu akafikiri kidogo alafu akajibu, sifuata rudi lini, kama una jambo lolote niambie tu mimi, akasema Gosugosu. Matayo yuko salama? Akauliza Amanda, macho yake yalionyesha wasiwasi sana. Kwa nini umeuliza Amanda? Gosugosu naye akauliza swali. Tafadhali naomba unieleze kitu gani ambacho kinachoendelea. Nataka kujua kama Matayo yuko salama, akasema Amanda. Matayo yuko salama, usihofu. Endelea kutazama runinga hapo, akasema Gosugosu na kutoka ndani ya kile chumba. Amanda amekubali kuzungumza na wewe? Ruby akauliza akionekana kushangaa. Ndio. Nimemuonesha maandamano yanayoendelea huko nchini Marekani kufuatia vifo vya wale watu weusi. Ameonekana kuumizwa sana na hiki kilichotokea. Yuko tayari kubadilika, akasema Gosugosu. Usidanganywe na sura yenye majuto ya watu. Wana mafunzo makubwa na anaweza kukudanganya kwamba anajutia kosa lake ili tu aweze kupata nafasi ya kuponyoka, Akasema Agai, hatuwezi kabisa kumwamini kwa haraka namna hiyo. Huyu ni mmoja kati ya wahujumu wa uchumi wetu. Lazima tuhakikishe kwamba baada ya misheni kukamilika anafikishwa katika sheria yeye na wale wote waliohusika katika uwizi wa rasilimali zetu, akasema Gosugosu. Dar es Salaam asubuhi, saa 2 kasoro dakika 6, Agai Sempa na Gosugosu Papi waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Walifika hapo kwa ajili ya kumpokea bilionea Peniela ambaye walitegemea kwamba atawasili muda wote kuanzia saa 2 za asubuhi. Saa 2:12 za asubuhi ndege aina ya Airbus A319 ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Ndege hiyo yenye rangi nyeupe na mistari ya rangi ya dhahabu upande wa chini ilikuwa ni ndege binafsi ya bilionea Peniela. Mlango wa ndege ukafunguliwa, akashuka Peniela ambaye asubuhi alikuwa amevaa suruali ya jinsi rangi ya bluu, viatu virefu vyekundu, fulana nyeupe, koti jeupe na kichwani akavaa kofia nyeupe ya mzunguko. Mkufu wa thamani kubwa ulining'inia katika shingo yake. Itoshe tu kusema kwamba mwanadada yule alipendeza vilivyo. Mkononi alikuwa na mkoba mdogo wenye nakshi ya dhahabu. Akashuka peke yake kiasi cha kuwashangaza watu pale uwanjani. Alikamilisha taratibu za uhamiaji akatoka, na mtu wa kwanza kukutana alikuwa ni Papi Gosugosu. Walikumbatiana kwa furaha sana. Karibu tena nyumbani Peniela, akasema Gosugosu. Nimefurahi sana kurejea nyumbani. Nimefurahi pia kuweza kukuona tena Gosugosu, alisema Peniela na Gosugosu ageuka. Peniela, kutana na Agai Sempa, huyu ni mwenzetu pia, akasema Gosugosu. Habari yako Agai, akasema Peniela akionekanika kujawa na tabasamu. Salama kabisa, karibu sana Tanzania. Nimekwisha karibia, akasema Peniela. Umekuja peke yako? Akauliza Gosugosu wakati wakiwa wanaelekea katika maegesho ya magari. Hapana, siko peke yangu. Niko na wasaidizi wangu 8 bado wako ndegeni. Wao wataelekea katika hoteli, nitakwenda kuona nao baadaye, akajibu Peniela. Ruby, tunaelekea garini. Jicho lako limeona chochote? Akauliza Agai. Hakuko salama kabisa, hakuna tatizo lolote lile, akajibu Ruby ambaye alikuwa anafuatilia kila kilichokuwa kinaendelea pale uwanjani. Waliingia katika gari la kina Gosugosu kisha wakaondoka uwanjani pale, wakifuatiwa kwa nyuma na gari ambalo lilikuwa na watu 4 kwa ajili ya msaada pale utakapohitajika. Ninamheshimu Matayo Murumbi. Hiki kafaa si cha kawaida ise. Ilikuwaje kwaje mpaka akakubali kuachana na malaika kama huyu jamani? Ningempata mtoto kama huyu mji huu ningelikuwa ni kama mfalme. Aliwaza Agai Sempa wakiwa hapo garini baada ya kutoka uwanja wa ndege. Aliustajabu uzuri wa Peniela. Peniela, karibu sana Dar es Salaam. Gosugosu alirudia tena kumkaribisha Peniela. Asante sana, nashukuru. Haikuwa katika ratiba yangu kuja Tanzania, ila kwa swala la Matayo Murumbi imenilazimu kuja. Kuna taarifa yote ambayo umeipata tangu tulivyokuwa tumezungumza simuni jana? Akauliza Peniela. Peniela, itakuwa ni vyema kama tutalizungumza hili swala baada ya kufika kambini, akasema Gosugosu. Mko katika kambi? Akauliza Peniela. Ndio, mara nyingi tunapokuwa tupo katika mission fulani waga tunatafuta sehemu ambayo tutaitumia kuweza kuendesha mission yetu, akasema Gosugosu. Gosugosu, ni wakati sawa kuweza kuachana kabisa na mambo ya hatari. Mna kila kitu ambacho mnachokihitaji katika maisha yenu, kwa nini muendelee kuhatarisha maisha yenu kiasi hiki? Furahieni maisha ya mafupi, akasema Peniela. Peniela, sio sisi tunaamua kuingia katika misheni hizi, bali zinatutafuta zenyewe na hatuwezi kabisa kukataa kwa kuwa misheni hizi ni kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu, si wenyewe. Binafsi sisikitiki kuwepo katika misheni za hatari kama hizi kwa kuwa ni wajibu wa kila mwananchi kuweza kushiriki katika ulinzi wa taifa, akasema Gosugosu. Tayari Matayo amekwisha uambukiza ule ugonjwa wake jamani. Ana kila kitu, ni tajiri mkubwa, lakini bado maisha yake yamezungukwa na hatari tupu yani. Hana furaha katika maisha yake yule, aliwaza Peniela, na safari ikaendelea kimya kimya. Walifika salama katika kambi yao, wakapokelewa na Ruby. Peniela, karibu sana, hapa ndo kambini kwetu, akasema Gosugosu. Nimefurahi kufika hapa, tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza zaidi. Kwa sasa hivi nahitaji kuweza kujua nini hasa kilichotokea kwa Matayo na mipango iliyopo ya kumkomboa, akasema Peniela. Ruby, kabla hatujaendelea mbele zaidi, kuna chochote kile ambacho kimepatikana asubuhi hii kutoka kwa Abigail au Judith? Gosugosu akauliza. Hapana. Sijapata kitu chochote kile, alijibu Ruby. Vizuri, baada ya kumpa Peniela picha ya kile ambacho kilichotokea, utazungumza na Rais Gasana kujua nini ambacho kilichoendelea kwa gari. Akaelekeza Gosugosu, halafu akaelekeza macho kwa Peniela. Peniela, nitaanza kueleza tangu mwanzo ili upate picha pana zaidi ya hiki ambacho kinachoendelea.
Alisema Gosugosu akaanza kumuelezea Peniela namna Matayo Mulumbi alivyokuwa ameitwa na Lina kutoka Arusha kurejea Dar es Salaam. Lina alipokuwa ameeleza kuhusu uwepo wa jamii ya siri ya Red Mambas. Red Mambas? Peniela kauliza akionekana kushtushwa na taarifa hizo. Ndio, alijibu Gosugosu. Sijawahi kusikia kuhusu uwepo wa jamii kama hiyo. Jamii za siri nizifahamuzo mimi ni zile kubwa kama Freemason na Illuminati, akasema Peniela. Hii ni jamii ya siri ambayo kidogo ina utofauti na jamii hizo nyingine. Hii imeanzishwa kimkakati zaidi, alisema Gosugosu. Nifahamuvyo mimi jamii hizi za siri mara nyingi huambatana na kuabudu nguvu za giza. Hawa Red Mambas utofauti wao na hawa wengine ni upi? Peniela aliuliza. Nitakueleza kila kitu ninachokifahamu kuhusu Red Mambas, utaona utofauti wake, akasema Gosugosu. Akaendelea kumuelezea Peniela kile ambacho kilichoendelea baada ya Matayo kufahamu uwepo wa jamii ya siri ya Red Mambas. Alimueleza mipango ya Red Mambas, namna walivyokuwa wamefanikiwa kuweza kumshawishi Dr. Mark Sasile kugombea urais wa Tanzania, namna alivyojiunga na Red Mambas na kile kilichofuata baada ya kujiunga nao. Gosugosu akaendelea kumueleza Peniela namna walivyokuwa wamewakomboa na kwaya waliokuwa na kwenda kutolewa kafara, ilivyokuwa imeanguka ndege ya rais na mwili wa Dr. Mark kutoonekana eneo la ajali. Akaendelea hadi ndege ya shirika la ndege la Tanzania ilipoanguka katika soko la Mgenzani kule soko kuu, watu zaidi ya 700 walikufa. Hii habari nilisikia ilikuwa inasikitisha sana. Kumbe chanzo ilikuwa ni hao Red Mambas, alisema Peniela akiwa katika mshangao. Ndio, Red Mambas, akajibu Gosugosu. Akaendelea kueleza namna walivyokuwa wamepata ushahidi kuwa Aaron Shakuru hahusiki kabisa katika ile ajali kutoka katika ofisi ya Abigail hadi walivyokuwa wamegundua kwamba Dr. Mark alikuwa amehifadhi sanduku nchini Rwanda ambalo hawakujua kulikuwa na nini ndani yake. Maelezo Dr. Mark ilikuwa ni Matayo ndiye aende Kigali akachukua sanduku hilo. Aliwasili na Rais Theoneste Gasana ambaye alituma helikopta ikaja kumchukua Matayo Mulumbi na kumpeleka huko Kigali, Rwanda. Matayo alifanikiwa kuweza kuonana na Andrea Jonas, mtu aliyekuwa amepewa sanduku na Dr. Mark alihifadhi. Ndani ya sanduku hilo kulikuwa na kitabu, akasema Gosugosu. Akamuuliza Peniela kuhusiana na kitabu hicho chenye nguvu na maelekezo aliyokuwa ametoa Dr. Mark kwa Matayo. Sasa nimepata picha kamili kwa nini Matayo Mulumbi alinipigia simu akaniambia kwamba alikuwa anakwenda katika misheni ambayo hata imaliza akiwa ni mzima. Kumbe misheni yenyewe ilikuwa ni hiyo ya kukisoma hicho kitabu na kukiharibu kabisa. Da, alisema Peniela. Hakuna namna nyingine ya kuweza kusoma hicho kitabu na kuwamaliza hao Red Mambas bila mtu kufa, akauliza Peniela. Kwa maelezo kama Dr. Mark, baada ya kumaliza Red Mambas ni lazima kukiharibu kitabu hicho kwa hofu ya kutokutumiwa tena katika mambo mengine mabaya. Mtu ambaye pekee alikuwa amemchagua kuweza kusoma kitabu hicho ni Matayo Mulumbi, ambaye naye pia alikubali kufanya hivyo, alisema Gosugosu. Akamtazama Peniela alafu akaendelea. Jenerali Gasana alipopata taarifa za kuwepo kwa kitabu hicho cha maajabu aliingiwa na tamaa ya kuwa na nguvu kubwa kiuchumi na kiutawala, hivyo akaamua kitabu kile kisitoke nchini Rwanda. Namna pekee ya kuweza kukipata kitabu hicho ilikuwa ni kumuua Matayo Mulumbi. Gosugosu alimueleza Peniela kila kitu kilichotokea Rwanda tangu Matayo Mulumbi alivyokuwa amegundua mpango wa kumuua, akafanikiwa kutoroka na jitihada zilizokuwa zimefanyika katika kuhakikisha kwamba wanamsaidia kutoroka nchini Rwanda hadi mpango wa kumtorosha ulivyokuwa umeshindwa kufanikiwa. Matayo akakamatwa. Ninamlaumu sana huyo Dr. Maki kwanza, kwa nini akaenda kukificha kitabu hicho Kigali? Kwa nini asingekificha hapa Tanzania? Yeye ndiye sababu ya Matayo Mulumbi kupatwa na matatizo hayo yote. Kama asingelikificha kitabu hicho Kigali, Matayo asingeenda huko, na yawezekana hivi sasa Red Mambas wangelikuwa wamekwisha malizwa tayari wote. Na pili, namlaumu kwa nini akaelekeza kama Matayo pekee ndiye akakisoma kitabu hicho. Kwa nini asingesoma yeye mwenyewe na akapotea nacho? Yeye ndiye ambaye alishirikiana na hao mashetani wenzake wakaiharibu hii nchi, alafu akakimbia akawacha vijana wasiokuwa na hatia wakiwa wanahangaika kutaka kuwaondosha mashetani hao nchini. Hii si sawa hata kidogo, alisema Peniela akionekanika kuumiza kichwa na kile alichokuwa anakisikia. Peniela alisimlamu sana Dr. Maki kwa aliyoyafanya. Alikuwa na sababu maalum ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi tujielekeze katika kutafuta namna ya kuweza kumwokoa Matayo, akasema Gosugosu. Mna mpango gani ile sasa hivi wa kuweza kumwokoa mwenzenu? Peniela kauliza. Mpaka sasa bado hatuna mpango maalum wa kwenda Kigali kumwokoa Matayo, akasema Gosugosu. Peniela akasimama akawatizama akina Gosugosu kwa macho yaliyojaa hasira sana. Ninyi ni watu wa ajabu sana.
Mwenzenu yupo katika hatari ya kuuawa huko Kigali, alafu eti ninyi mnakaa tu huko bila hata mpango wote wa kwenda kuweza kumuokoa. Mnaona ni sawa kabisa Matayo akiuawa? Matayo amekamatwa tangu jana, toka wakati huo hamjawa na mpango wote wa kuweza kumuokoa. Ninyi ni watu aina gani? Mnadhani Matayo angekaa kimya kwa muda wote huo? Alifoka Peniela. Gosugosu, na wewe pia unathubutu kabisa kukaa kimya kumwacha Matayo ateseke? Umesahau kwamba ni yeye ambaye alikuwa amekutoa katika makundi ya uhalifu na kukufanya uonekanike mtu? Kwa nini mnakuwa ni wepesi enough? Alisema Gosugosu kwa sauti kali sana. Peniela akanyamaza. Nimekuheshimu sana na kukuacha ukasema kile ambacho ukitakacho. Sasa na kuomba ufunge mdomo wako. Ukijaribu tena kutudharau na kututusi, nitakurusha nje kama takataka au nitakufungia mahala bila kujali kwamba ni nani. Hujui ni madhira gani ambayo tunakutana nayo hadi kufikia hatua kuanza kututusi na kutuona kama takataka. Ni kwa heshima ya Matayo tu uko salama, vinginevyo hivi sasa ungelikuwa uko nje tena ukivuja damu. Unadhani dharau na matusi yako vitamsaidia chochote kile Matayo? Alifoka Gosugosu akimtazama Peniela kwa macho makali yalikuwa yamejaa hasira. Wewe nani hadi ututolee maneno kama hayo ambayo hata Matayo mwenyewe haja kabisa kututamkia na hawezi kabisa kuyatamka? Ni kweli Matayo ndiye aliyenitoa katika makundi ya uhalifu, ndiye aliyenitoa katika umaskini mkubwa, lakini hata siku moja hajawahi kuinua ulimi wake akajisifu kwamba yeye ndo sababu ya mimi kufika hapa. Wewe ni nani unatamka maneno kama hayo? Unafahamu tulikotoka mimi na Matayo? Akauliza Gosugosu. Kadri alivyokuwa anazidi kuzungumza ndivyo hasira zilizidi kumpanda. I'm very sorry. Naombeni mnisamehe kwa matamshi yangu ambayo niliwauzi. Sikusudia kuwadharau, bali hii imetokana na uchungu mwingi nilioupata baada ya kupata taarifa ya kwamba ya Matayo kama amekamatwa, alisema Peniela. Tukikuachia mwenyewe misheni hii unaweza kwenda kumkomboa Matayo? Akauliza Gosugosu. Naombeni mnisamehe ndugu zangu. Niko chini ya miguu yenu, nimekosea, sitarudia tena. Peniela akaendelea kuomba msamaha. Gosugosu, tuokoe muda. Peniela amekwisha omba msamaha. Mimi kwa upande wangu nimeshamsamehe, akasema Ruby. Mimi pia, aliongeza Agai. Gosugosu akaendelea kumtazama Peniela kwa hasira alafu akasema, nimekusamehe lakini usirudie tena kutamka maneno ya ajabu ajabu kama hayo, akasema Gosugosu. Nawashukuru ndugu zangu sana tu kwa kunisamehe. Naahidi kwamba sitarudia tena kutamka maneno kama yale, Peniela akasisitiza. Tunaendelea. Kuna timu ya makachero wa CIA ambao wameletwa hapa nchini kwa kazi moja tu ya kutusaka na kutupata. Hawa jamaa hawana habari kama na sisi pia tunawafuatilia na kujua nyendo zao. Misheni yetu ya leo ni kuwamaliza hawa watu ili tuwe huru kuendelea mambo mengine. Baada ya kumaliza ndipo tutapata nafasi ya kuweza kuendelea na misheni ya kuweza kumuokoa Matayo. Hiyo ndio sababu hatujaweza kuandaa mpango wa kuweza kumuokoa Matayo. Tunataka tumalizane kwanza na hapa nyumbani hapa, alisema Gosugosu. Wasiwasi wangu ni kwamba hawataweza kumuoa Matayo hadi kufikia kesho, Peniela kauliza. Wanakihitaji kitabu, hivyo hawataweza kabisa kumuoa hadi atakapokuwa ameonyesha kilipo kitabu hicho. Tunaweka huko kwa sababu tuna mawasiliano ya karibu zaidi na Jenerali Teoneste Gasana ambaye anaamini anazungumza na mtu wake Rosalie, kumbe ni sisi hapa. Anatupa taarifa za kila kinachoendelea kuhusiana na Matayo, akasema Gosugosu. Mtanisamee ndugu zangu, kilichonileta hapa nchini ni swala la Matayo pekee, ndio maana nimejikita zaidi huko. Nataka kufahamu mpango ulivyo baada ya kuweza kuwamaliza makachero wa CIA usiku wa leo. Ni namna gani basi tutaweza kumuokoa Matayo? Akauliza Peniela. Katika maelezo aliyokuwa amekupa Gosugosu alieleza kwamba tulimuomba mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda anaitwa Judith Twagiramungu aweze kumsaidia Matayo na alikubali kufanya hivyo. Kitu kinachoshangaza ni kwamba siku iliyofuata Judith hakupatikana tena. Hatuelewi kama yeye amekamatwa pia au ni vipi. Tunaendelea kusubiri kama anaweza kupata mawasiliano yake, alisema Agai. Baada ya kumaliza misheni yetu ya usiku wa leo, ndipo tutakapokuwa na mpango kamili wa namna jinsi tunavyokwenda kumuokoa Matayo Mulumbi nchini Rwanda, akasema Gosugosu. Ndugu zangu, naweza nataka kuwashirikisha kwenu kama mtaona kwamba linafaa, akasema Peniela. Karibu, akasema Gosugosu. Kwa kuwa bado kuna misheni nyingine inaendelea hapa Dar es Salaam ya kuweza kuwamaliza makachero wa CIA, ninashauri kwamba mimi nitangulia Kigali Rwanda. Unataka kwenda Kigali? Agai akauliza. Ndio. Nataka kutangulia Kigali. Ni rahisi sana kwangu mimi kuweza kuingia Kigali. Nataka nikafanya uchunguzi na ikiwezekana nikaonana na Judith Twagiramungu kama hata kama amekamatwa. Huyu ndiye kiungo pekee kati yetu sisi Matayo. Tukimpata huyu tutakuwa tumempata Matayo Mulumbi, akajibu Peniela. Huu ni mpango wa hatari sana Peniela, akasema Ruby.
Matayo amekuwa akitukumbusha mara kwa mara kwamba hakuna urahisi katika misheni hizi. Kila sehemu imejaa hatari mtupu. Lazima tupite katika hatari tuweze kukamilisha misheni hii. Wazo la Peniela ni zuri, lakini hauwezi kwenda huko peke yako. Tutajigawa katika timu mbili. Utaondoka na Agai na mimi nitabaki hapa Nairobi pamoja na hawa jamaa wengine wa kuweza kutusaidia, akasema Gosugosu. Hakuna tatizo kuhusu kuingia Rwanda, hilo niachieni mimi. Ni jambo dogo sana kwangu. Rwanda na Ufaransa ni nchi marafiki na mtandao mkubwa sana nchini Ufaransa, hivyo nitahakikisha kwamba mimi na Agai tunaingia Rwanda bila hata matatizo yote yale, akasema Peniela. Wasiwasi wangu ni pale mtakapokuwa mmeanza kumtafuta Judith. Ni vipi kama mkitiliwa shaka na mkaanza kufuatiliwa? Mtaingia katika hatari kubwa sana, akasema Ruby. Msiwe na hofu, nitahakikisha kwamba tunakuwa salama, akasema Agai. Ninafahamiana na watu kadhaa ndani ya shirika la ujasusi la Ufaransa, hivyo nitawatumia ili kuweza kumpata Judith. Kila hatua tutakayokuwa tunaipiga tutawajulisheni, akasema Peniela. Wakaendelea kujadiliana masuala kadha wa kadha kuhusiana na safari ya Peniela na Agai kuelekea Rwanda. Ikulu Dar es Salaam. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili Ikulu Dar es Salaam. Ni kufuatia wito wa Jenerali Nyamange aliyemtaka afike Ikulu kwa ajili ya mazungumzo muhimu. Akiwa yupo katika mavazi ya kijeshi, Jenerali Nyamange alianza kutekeleza majukumu yake ya siku kwa kuwa na mazungumzo na spika wa bunge. Karibu sana Mheshimiwa Spika, akasema Jenerali Nyamange mara alipokuwa ameonana na spika wa bunge. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, alijibu spika. Jenerali Nyamange akatabasamu baada ya kusikia spika akimtambua kama rais. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuitikia wito wangu na kufika hapa, akasema Jenerali Nyamange. Siwezi kupuuza wito kwa kiongozi mkuu wa nchi, alijibu spika, na wote wakaangua kicheko. Mheshimiwa Spika, narudia tena, ninakushukuru sana kwa kufika. Ninahitaji sana kuzungumza na wewe masuala muhimu sana kwa mustakabali mzima wa nchi yetu. Kufika kwako ni ishara ya mwanzo kabisa mzuri wa serikali yangu ya kijeshi na bunge, alisema Jenerali Nyamange. Spika hakujibu kitu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imepita kipindi kigumu sana na bado mambo hayajatulia. Tumepoteza kiongozi wetu shupavu Dr. Mark Sasile. Tumewapoteza mamia ya watu katika ajali ya ndege na wanafunzi wetu. Nchi yetu imetikisika sana. Jeshi lilifanya uasi na kuchukua nchi baada tu ya kuona mambo hayaendi sawa. Mimi na serikali yangu tumeapa kuweza kurejesha nchi katika utulivu ndani ya muda mfupi. Tunataka wananchi waendelee na shughuli zao za kujiletea tu maendeleo bila hofu yoyote ile. Hilo tutalitekeleza, alisema Jenerali Nyamange, alafu akanyamaza kidogo. Mheshimiwa Spika, jambo kubwa nilokuitia hapa ni kutaka kuweka mashirikiano mazuri kati yangu na bunge. Nafahamu mimi sio rais niliyechaguliwa kidemokrasia, lakini nalihitaji sana bunge katika kuiongoza nchi. Kutambua hilo ndio maana sijamuondoa waziri yoyote yule katika nafasi yake. Watendaji wote wa serikali wanabaki ni wale wale. Ni sehemu chache tu ambazo nitafanya mabadiliko. Mheshimiwa Spika, japokuwa siko madarakani kikatiba, lakini na serikali ambayo inayoongoza iwaletee Watanzania maendeleo. Miradi yote ya maendeleo kwa Watanzania inapitishwa na bunge. Fedha za matumizi ya serikali zote zinaidhinishwa na bunge. Hivyo basi ninahitaji sana mashirikiano na bunge. Jana nimetangaza mambo mengi sana ambayo serikali yangu inakusudia kuweza kuyafanya kwa Watanzania. Nadhani kwamba ulikuwa umesikia kwa hotuba yangu, alisema Jenerali Nyamange. Ndio Mheshimiwa Rais, nimelisikia, akasema Spika. Basi mambo yote yale ambayo nilikuwa nimeahidi wa Tanzania lazima niyatekeleze, lakini yote lazima yapite kwanza bungeni, akasema Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, mambo uliyokuwa umeyataja ni makubwa sana, na kama yakitekelezeka basi utakuwa umewafanyia mambo makubwa sana wa Tanzania. Tatizo ninaloliona hapa si bunge, tatizo ni kupata fedha kuweza kutekeleza yale yote ambayo kumeahidiwa Tanzania. Kwa sasa hivi pato la taifa limeshuka mno. Kwa sehemu kubwa ya bajeti ya nchi inawategemea sana wafadhili. Sina uhakika kama eti wafadhili watakubali kuweza kuchangia fedha ili Watanzania watibiwe bure, wakati katika nchi zao pia raia wao wanalipia matibabu.
Mgogoro mkubwa uko hapo namna ya kuweza kuitekeleza miradi hiyo, akasema Spika. Mheshimiwa Spika, swala la fedha za kutekeleza miradi hiyo sio tatizo. Mimi ombi langu ni kuungwa mkono tena bunge, akasema Jenerali Nyamange. Bunge litakuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini na kushauri kitu kimoja, angalia namna ya kuweza kuongeza maslahi ya bunge, Wakiweza kupata mara mbili ya kile ambacho wanachokipata sasa hivi, na kuhakikisha serikali yako itapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wabunge, alisema Spika. Mheshimiwa Spika, una uhakika na nikiongeza maslahi ya wabunge nitapata uungwaji mkono mkubwa? Akauliza Jenerali Nyamange huku akitabasamu. Na uhakikisha kabisa Mheshimiwa Rais utaungwa mkono na kila mbunge. Swala la maslahi tumewahi kuliwasilisha kwa Dr. Maki, lakini hakulifanyia kazi. Hebu anza na swala hilo alafu utaona mwenyewe kile ambacho kitakachotokea, alisema Spika. Basi hesabu ile kwamba limekwisha. Ninachohitaji hapa ni mapendekezo namna ya kuweza kuboresha maisha ya wabunge, alisema Jenerali Nyamange. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kulitaka bunge likubali miradi ile ambayo nilikuwa nimepata jana, kuna moja jingine ambalo ninalihitaji pia. Jambo gani leo Mheshimiwa Rais? Akauliza Spika. Kuna mswada wa haki za binadamu ambao ulipaswa kuletwa bungeni wakati uongozi wa Dr. Maki, ila ulishindwa kufikishwa bungeni kwa sababu mbalimbali, na sababu kubwa ilikuwa ni wabunge kuupinga. Ni kweli Mheshimiwa Rais, mswada ule ulipingwa sana na wabunge, na kubwa kabisa wabunge walikuwa wamepinga ni kuwepo kwa vifungu vinavyotambua mapenzi ya jinsia moja, utoaji mimba na watoto wa shule kuruhusiwa kutumia dawa za uzazi wa mpango. Hayo ndio mambo ambayo yalipelekea mswada huo kupingwa sana, akasema Spika. Nataka safari hii mswada huo urejeshwe bungeni, alisema Jenerali Nyamange. Tayari mswada umekwisha fanywa marekebisho? Akauliza Spika. Hapana, utaletwa kama ulivyokuwa awali, hakuna mabadiliko yatakayofanyika, alijibu Jenerali Nyamange. Na wasiwasi mswada huo kwamba unaweza ukatupwa tena hata kabla ya kuingia bungeni kama wakati ule, akasema Spika. Haya maslahi mazuri ambayo nimewaahidi wabunge ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, na uhitaji sana mswada huo upitishwe na bunge, alisisitiza Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, endapo kama mswada huo utapitishwa na bunge, wananchi watashindwa kabisa kutuelewa. Mambo yaliyomo katika mswada huo yanakwenda kinyume kabisa na utamaduni wetu na hata dini pia. Mswada ule una athari kubwa sana kwa nchi yetu, hasa kwa vizazi vijavyo, akasema Spika. Mheshimiwa Spika, achana na mawazo ya miaka ijayo. Sisi tunaangalia sasa hivi. Au watoto wetu kama wakiona sheria hiyo haiwafai basi watabadili au kuifuta kabisa, lakini kwa wakati huu wa sasa hivi nchi inahitaji sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, wewe ndio kiongozi wa bunge, hakikisha kwamba unawashawishi wabunge waweze kukubaliana na mswada huo na waupitishe ili iwe ni sheria. Mimi nitawaelekeza yale yote ambayo mnayoyahitaji. Sisi sio kisiwa eti tujitenge na wenzetu. Lazima tufanye yale mambo ambayo wenzetu pia wanayafanya, aliendelea kusisitiza Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, sisi tuna imani zetu na hakuna imani hata moja inayobariki mambo hayo. Ni mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Spika, usiwe na hofu yoyote ile. Angalia kwanza familia yako. Hakikisha kwamba amepata kile ambacho anachokihitaji na ndo ugeuke utazame wengine. Naomba tafadhali kwa kila nguvu ulionayo swala hili limalizike bungeni, alisema Jenerali Nyamange. Waliendelea na majadiliano wakafika mwafaka, kisha wakaagana, Spika kaondoka zake. Swala la mswada limemalizika. Naamini kwamba ukipelekwa bungeni hautapata upinzani wowote ule. Kwanza wapo wabunge ambao ni wafuasi wa Red Mambas ambao watausemea kwa nguvu kubwa sana. Vile vile kukubali kuboresha maslahi ya wabunge zaidi ya mara mbili ni moja kati ya kigezo kitakachowafanya waupitishe mswada huu kwa kura nyingi sana. Swala ambalo bado linaniumiza kichwa ni hili la Rwanda na kile kitabu. Yaani mpaka sasa hivi Gasana hajajibu chochote kile. Yuko kimya kabisa kama vile hakuna kilichotokea. Tulitegemea baada ya kufanya shambulio katika hospitali angepatwa na hasira na kuamua kuja kujibu mashambulizi, lakini kitu cha ajabu mpaka sasa hivi hajatoa tamko lolote lile. Kwa nini yuko kimya? Kwa nini hajajibu mashambulizi? Nini ambacho nikifikiria katika akili yake? Akajiuliza Jenerali Nyamange. Ngoja tusubiri siku ya leo kama tutasikia chochote kile kutoka Rwanda. Kama asipojibu chochote leo tutachukua hatua nyingine. Kwa sasa hivi nijielekeze katika kujua mahala kilipo kitabu, aliwaza Jenerali Nyamange. Akamwita msaidizi wake akamtaka muite msimamizi mkuu wa watumishi katika makazi ya rais. Baada ya dakika chache Raheli akawa amefika. Jenerali Nyamange Akamtaka aketi. Alionekana kuwa na wasiwasi mwingi sana. Raheli, nimekuita hapa nina mazungumzo machache na wewe. Kwanza kabisa nataka kufahamu kuhusu maisha yako. Umeolewa au una watoto wangapi? Akauliza Jenerali Nyamange. Raheli alimeza mate kulainisha koo alafu akasema, nimeolewa Mheshimiwa Rais na watoto wanne. Hongera sana. Mmeo anafanya kazi gani? Mume wangu ni dereva, anamuendesha waziri wa nishati. Vizuri sana. Watoto wako wote wanakwenda shule? Ndio Mheshimiwa Rais, wote wanakwenda shule. Nafurahi kusikia hivyo. Kwa ujumla nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi na ndio maana nimekuita hapa kukujulisha mambo kadhaa. Kwanza kabisa nimekuongezea mshahara mara mbili zaidi ya ule ambao unaupokea sasa hivi. Utapewa gari na dereva wa kuendesha. Pili, mumeo nitamtafutia nafasi nzuri sana ya kazi ndani ya serikali. Nitamuondoa katika udereva. Nataka maisha yenu yabadilike. Alinyamaza Jenerali Nyamange baada ya mshangao mkubwa kuonekana machoni pa Raheli. Mheshimiwa Rais, ninashindwa hata niseme nini. Asante sana baba, alisema Raheli akapiga magoti kumshukuru Jenerali Nyamange. Raheli, nimefanya hivi si kwako peke yako bali hata kwa watumishi wote wa makazi ya rais. Mimi si mtu katili kama watu wanavyodhani. Nilichukua uongozi kwa njia hii ya mapinduzi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi, hasa wale wa hali ya chini. Nina mipango mizuri sana kwa wananchi wa Tanzania. Na kuahidi kuwa kuanzia muhula ujao wa masomo watoto wako wote watapelekwa kusoma nje ya nchi, alisema Jenerali Nyamange. Raheli akashindwa kuyazuia machozi ya furaha kumtoka. Mheshimiwa Rais, mimi ni nani hata ukanifanyia haya yote? Akauliza Raheli. Ni kwa sababu unastahili. Mtu yoyote yule ambaye anayetimiza vyema majukumu yake anastahili kupewa motisha. Hata hivyo Raheli, kuna kitu kimoja ambacho nahitaji kuweza kukifahamu kutoka kwako. Nilipofuatilia nimeambiwa kwamba umefanya kazi hapa Ikulu kwa zaidi ya miaka 15. Ni kipindi kirefu sana hicho. Ni kweli Mheshimiwa Rais, nimefanya kazi kwa muda mrefu sana hapa Ikulu. Vizuri. Naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo umeyashuhudia ikiwa yanatokea katika makazi ya rais. Kuna jambo nataka kulifahamu ambalo lilitokea wakati wa uongozi wa Dr. Mark Sasire. Jenerali Nyamange akanyamaza kidogo. Kuna kitu chochote muhimu kilichowahi kupotea katika makazi ya rais wakati Dr. Mark akiwa rais? Akauliza Jenerali Nyamange. Raheli akazama katika tafakuri fupi alafu akasema, Mheshimiwa Rais, tangu nimeanza kufanya kazi katika makazi ya rais sijawahi hata mara moja kusikia kuna kitu chochote kimepotea. Akajibu Raheli. Raheli, una uhakika huo? Akauliza Jenerali Nyamange. Ndio Mheshimiwa Rais, nina uhakika. Hakujawahi kupotea kitu chochote kile katika makazi ya rais, hata kijiko cha chakula, alijibu Raheli kwa kujiamini. Dr. Mark hakuwahi kukufuata kwa kuuliza chochote kuhusiana na kupotea kwa kitabu kwa kitu chochote kile? Jenerali Nyamange akaendelea kuuliza. Hapana Mheshimiwa Rais, alijibu Raheli kwa kujiamini sana. Hukuwahi kuwasikia hata watu wake pia wa karibu wakiwa wanazungumza kuhusu kupotea kwa kitabu fulani? Akauliza Jenerali Nyamange. Hapana Mheshimiwa Rais. Na kuhakikisha kabisa kwamba hakuna kitu kilichowahi kupotea katika makazi ya rais, akasisitiza Raheli. Kuna kitabu fulani kimewahi kupotea wakati wa uongozi wa Dr. Mark, akasema Jenerali Nyamange kwa akiwa anatabasamu. Kitabu? Raheli akashangaa. Ndio. Umewahi kusikia chochote kile kuhusu kupotea kwa kitabu katika makazi ya rais? Akauliza Jenerali Nyamange. Hapana Mheshimiwa Rais, sijawahi kabisa kusikia kupotea kwa kitabu chochote katika makazi ya rais. Kama kungetokea upotevu huo basi Dr. Mark lazima angenifuata mimi kuniuliza kama msimamizi mkuu wa watumishi wote wa makazi yake, lakini hadi anafariki hakuwahi kabisa kunieleza chochote kile kuhusu kitabu chochote kile kupotea. Akajibu Raheli. Raheli, nashukuru sana kwa maelezo yako. Naenda kaendelee na kazi, ila na kuomba unifanyie uchunguzi mdogo tu kwa wafanyakazi walio chini yako, kama kuna yeyote yule ambaye amewahi kusikia jambo kama hilo la upotevu wa kitabu. Mheshimiwa Rais, ni kitabu cha aina gani hicho ambacho nakizungumzia? Akauliza Raheli. Ni kitabu muhimu sana. Usiumize sana kichwa chako Raheli, sio jambo kubwa sana. Hata hivyo, fanya uchunguzi, kama ukipata chochote tutajulisha. Lakini masuala mengine yote niliyokuahidi yatatekelezwa, alisema Jenerali Nyamange. Raheli alisimama akamshukuru sana Jenerali Nyamange akatoka. Jenerali Nyamange akavuta pumzi ndefu, alihisi uchovu. Hili swala linazidi kuwa gumu. Raheli asingeweza kulidanganya kama angekuwa anafahamu kupotea kwa kitabu hicho. Katika uhalisia, kama kweli kitabu hicho kingepotea, mtu wa kwanza kabisa ambaye alipaswa kufahamu au kuulizwa alikuwa ni Raheli, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa watumishi wote wa makazi ya rais. Lakini kushangaza, hafahamu chochote kile. Hii ni ishara kwamba upotevu wa kitabu hicho au kutangazwa. Kitabu muhimu kama hicho kinawezaje kupotea alafu Dr. Mark akae kimya tu bila kuwauliza hata watu wanaoishi katika makazi yake? Alijiuliza Jenerali Nyamange. Inawezekana labda aliamua kufanya uchunguzi wa kimya kimya bila kuweza kuwashirikisha wafanyakazi wa makazi yake. Hata hivyo, ni nani ambaye anaweza kukiiba kitabu kama hicho na kwa madhumuni gani? Labda bado kuna utata mkubwa sana. Akaendelea kuwaza Jenerali Nyamange, akachukua simu akampigia Abigaili. Jenerali Nyamange, alisema Abigaili baada ya kupokea simu. Habari za asubuhi Abigaili, umeamka salama? Ndio Nyamange, niko salama kabisa.
Alijibu Abigail. Abigail, kwa nini hutaki kuniita kwa cheo changu cha sasa hivi? Nastahili heshima hiyo? Akasema Jenerali Nyamange huku akitoa kicheko kidogo. Usihofu Nyamange, heshima hiyo utaipata kutoka kwangu pale utakapokuwa umekamilisha maelezo yote uliyokuwa umepewa. Kuna taarifa yote mpya? Akauliza Abigail. Abigail, nimekupigia kukujulisha kwamba nimekuwa na mazungumzo na spika wa bunge mapema leo. Tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa ilikuwa ni kupeleka bungeni ule mswada wa haki za binadamu. Amesemaje spika kuhusu hilo swala? Akauliza Abigail. Amekubali, swala la mswada huo tayari limekwisha. Jambo linaloniumiza kichwa kwa sasa hivi ni kile kitabu. Nimewahoji watu kadhaa akiwemo msimamizi mkuu wa wafanyakazi katika makazi ya rais, lakini hafahamu chochote kile kuhusu kupotea kwa kitabu hicho, akasema Jenerali Nyamange. Kwa kitabu hicho kwa umuhimu wake, naamini kabisa kwamba Dr. Maki asingeweza kukiweka mahala ambako mtu yeyote angeweza kufika. Lazima kiliwekwa sehemu maalum yenye usalama mkubwa sana. Kama kweli kimeibwa, basi aliyekiiba ni mtu wa karibu sana na rais na ambaye anafahamu umuhimu wa kitabu hicho. Mtu pekee ambaye ana ukaribu mkubwa na rais na ambaye anaweza kufahamu kuhusiana na kitabu hicho ni Happy. Hapa kuna mambo mawili. Yawezekana labda rais alimpatia Happy kitabu hicho ili kumfanya awe na nguvu zaidi. Pili, yawezekana Happy alikiiba kitabu hicho na yawezekana ndiye aliyesababisha ndege ya rais kuanguka na babake akafariki ili aweze kubaki na kitabu hicho. Kama wazo yangu ni sahihi, kwa namna yoyote ile Happy anabaki kuwa ni mtu hatari sana kwetu. Kumbuka huyu anashirikiana na kina Mateo Murumbi na tumekwisha ona mwelekeo wao ni kupambana na Red Mambas. Kama wakiachwa hawa watu wanaweza kukitumia kitabu hicho kutua Red Mambas wote. Jose Isaac alikueleza kwamba kitabu hicho kama akikipata mtu anayejua kukitumia basi anaweza kutumaliza wote. Bado tuko katika hatari kubwa sana Jenerali Nyamange. Tuongeze nguvu katika kumsaka Happy na wenzake anaoshirikiana nao, akashauri Abigail. Abigail, hata mimi mwenyewe nakubaliana na mawazo yako. Kuna uwezekano mkubwa sana wa Happy akawa na kitabu hicho. Kuna mrejesho wote ambao umeupata kutoka kwa wale makachero wa CIA? Akauliza Jenerali Nyamange. Hapana, sijapata mrejesho wote ule kutoka kwao. Wao wanatoa taarifa kwa Robert Smith. Nitazungumza naye nijue kama kuna hatua yoyote ile ambayo imepigwa hadi sasa hivi katika operation yao, lakini jana walifanya upekuzi nyumbani kwa Mateo Mulumbi, ila hakufanikiwa kupata chochote kile. Sifahamu kuna ugumu gani katika kuwapata hawa watu. Kwa nini jeshi la polisi limeshindwa kutumia nguvu kubwa walionayo kuweza kuwapata Mateo Mulumbi na wenzake? Jenerali Nyamange, kwa nini unashindwa kuweza kumuondoa mkuu wa jeshi la polisi na kuweka mtu mwingine? Mimi nahisi kabisa tatizo linaanzia hapo kwa IGP. Kama ingelikuwa ni mwajibikaji usema Mateo Mulumbi na wenzake kulikuwa shapatikana. Sikufundishi kuifanya kazi yako, lakini nakuhakikishia kabisa kwamba huyo IGP ndiye kikwazo cha kushindwa kuwapata hawa watu. Kwa nini usimuondoe ukateua mtu mwingine kutoka jeshi la wananchi akawa ni mkuu wa jeshi la polisi? Akauliza Abigail. Hilo linawezekana Abigail, lakini kuna tatizo, ndio maana hata IGP alipokuwa amenikabidhi barua yake ya kujiuzuru sikukubaliana naye. Anafahamu mambo mengi sana. Kama tukimtoa katika nafasi yake anaweza akawa ni mtu hatari sana kwetu, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, kwa nini mtu mmoja akupe hofu? Kama unahisi kwamba ni mtu hatari kwetu basi tumuondoe tu ili asiendelee kuwa kikwazo kwetu, akashauri Abigail. Abigail, hebu naomba unipe muda nitafakari swala hilo, halafu nitakupa jibu, akasema Jenerali Nyamange. Kuna chochote kile kuhusu Rwanda? Abigail kauliza. Mpaka sasa hivi huko kuko kimya tu. Gasana hajajibu chochote kile. Tunasubiri siku ya leo kama kutakuwa na chochote kile, alafu tutajua nini cha kufanya. Kwa namna yote ile lazima vita itoke, alisema Jenerali Nyamange akaagana na Abigail. Majadiliano yalisimama katika kambi ya kina Gosugosu kufuatia mazungumzo kati ya Jenerali Nyamange na Abigail. Baada ya kumaliza mazungumzo yao, kila mmoja akavua spika za masikioni. Peniela, hao uliowasikia hapa simuni ni kiongozi wa serikali ya kijeshi anaitwa Jenerali Nyamange Mukuru akizungumza na mmoja kati ya makachero wa CIA ambaye anajificha katika mwamvuli wa dini akijiita Nabii. Nabii Abigail. Kama ulivyosikia mwenyewe tayari nao pia wameanza kukisaka kitabu ambacho Mateo Mulumbi alikuwa amekifuata nchini Rwanda. Hao wote ni wafuasi wa Red Mambas, na kama tukifanikiwa kuweza kukipata kitabu hicho tutawamaliza wote, akasema Gosugosu. Da, kumbe hii mission ni si ndogo kama nilivyokuwa nadhani, akasema Peniela. Tayari mkuu wa jeshi la polisi yupo katika hatari kubwa sana ya kuuawa. Wanaweza kamua kabisa, akasema Agai. Baada ya kukamilika kwa misheni ya usiku wa leo atakuwa yupo katika hatari kubwa sana, na ndio maana ninataka kuwahi kwenda Kigali kushughulikia swala la Mateo Mulumbi. Kama tukifanikiwa kuweza kukipata kitabu hicho na kuwaondoa Red Mambas, basi hata huyo mkuu wa polisi atakuwa yuko salama, akasema Peniela. Jambo jingine, hatupaswi kamwe kuacha mswada huo ukapelekwa bungeni. Lazima gharama zote zile tuhakikishe kwamba mswada huo unakwama, akasema Gosugosu. Ni kwa namna gani basi tutaweza kukwamisha mswada huo? Akauliza Agai. Ruby, hebu chimba taarifa za spika wa bunge. Baada ya kupata taarifa zake tutajua nini cha kufanya, akasema Gosugosu.
Kigali, Rwanda. Mlango wa chumba alimo Matayo Mulumbi kafunguliwa, kaingia Judith. Macho yake yalionyesha uchovu sana. Hakuwa amelala usingizi, alikesha macho akifuatilia kile alichokuwa kinaendelea ndani ya chumba kile. Alimtoa Bosco ndani ya chumba kile akabaki mwenyewe. Alisogea karibu na kitanda alicholala Matayo ambaye mwili wake wote ulijaa majeraha. Uso wake ulivimba. Haikuwa rahisi kumtambua kama mtu yule aliyelala pale kitandani alikuwa ni Matayo Mulumbi. Matayo, wewe ni kiumbe wa aina gani? Unaweza kuvumilia mateso kiasi hiki? Aliwaza Judith akiwa anaendelea kumtazama tu Matayo. Mara matone ya machozi yakadondoka katika macho yake. Kitabu iko wapi Matayo? Umeniweka mimi na familia yangu katika hatari kubwa sana. Bila ukipata kitabu Gasana amekwisha ahidi kuniondoa mimi na ukoo wangu wote. Aliwaza Judith, machozi yakiendelea kumdondoka. Matayo, aliita Judith. Matayo Mulumbi. Judith aliita tena, akamwinamia Matayo ambaye hakufungua hata kope. Matayo, aliita Judith, akaanza kuingiwa na wasiwasi. Huyu mtu ni mzima kweli? Alijiuliza. Haraka haraka kaenda katika meza akachukua simu akapiga na kumuita daktari ambaye alifika akiwa anakimbia. Haraka haraka akaanza kumpima Matayo. Ni mzima huyu? Akauliza Judith. Ni mzima, lakini hapaswi kabisa kuendelea kuteswa hadi hali yake itakapokuwa sawa. Alisema yule daktari akiwa katika heka heka za kuhakikisha kwamba hali ya Matayo inakaa sawa. Akiwa ndani ya kile chumba simu yake ikaita. Alikuwa anajilalika sana. Judith alihisi baridi ghafla. Akatoka ndani ya kile chumba akaipokea ile simu. Mheshimiwa Rais, sauti yake ilionyesha alikuwa akitetemeka. Habari za asubuhi Judith, akasema Jenerali sana. Nzuri Mheshimiwa Rais. Nataka kujua mpaka sasa hivi kuna chochote umekipata kutoka Matayo? Akauliza Jenerali sana. Mheshimiwa Rais, kwa usiku mzima tumekesha hapa Matayo akiendelea kuteswa lakini hajafunguka mahala kilipo kitabu. Kwa sasa hivi hali yake sio nzuri na daktari ameshauri kwamba asiendelee kuteswa. Akajibu Judith. Judith, wewe ni mtu wangu wa karibu sana lakini katika hili swala ule ukaribu wetu na uweka pembeni. Naamini kabisa kwamba unafahamu mahala kiliko kitabu. Hivyo nakupa saa 2 kutoka sasa hivi umeniletea kitabu hicho, ama sivyo nitatekeleza ahadi yangu. Nitausafisha ukoo wako wote. Nahitaji kitabu. Alisema Jenerali Gasana akakata simu. Judith alichuchumaa chini akaanza kulia. Huu ni mkosi mkubwa sana. Hayo ni malipo ya usaliti mkubwa aliofanya. Kama ningemsaidia Matayo kuondoka kwenda Tanzania kama walivyoniomba kina Rosalie, haya yote yasingenikuta. Nimeweka hatarini ukoo wangu wote. Ni namna gani nitakavyoweza kujiokoa kutoka katika kitanzi hiki? Alijiuliza. Hakuna mtu yote anaweza kumfanya Matayo akaweza kuonesha mahali kilipo hicho kitabu. Nikisema nikimbie, ni vipi kuhusu familia yangu? Siwezi kukimbia na kuacha wanangu, mume wangu na wazazi wangu. Gasana lazima atawaua, aliwaza Judith. Judith alikwenda ofisini kwake akalala katika sofa. Alichanganyikiwa, hakujua atafanya nini. Mara akapata wazo. Ngoja kwanza nirudi nyumbani kwangu, nikaitazama familia yangu kama wako salama. Haraka haraka akainuka na kuchukua mkoba wake, akatoa maelekezo kwa watu wake, akaingia garini akaondoka kuelekea nyumbani kwake. Judith alifika nyumbani kwake na kukuta tayari wanao walikwisha kwenda shule. Nyumbani alikuwepo mtumishi wa ndani pekee. Alipoingia katika chumba cha kulala alishangaa kukuta chumba kikiwa kama alivyokuwa amekiacha. Kulikuwa na kila dalili kwamba mume wake hakulala pale nyumbani. Alimuuliza mtumishi wake kama mume wake alirejea. Taarifa iliyomshtua sana, mume wake Agustini Kabanga hakurejea nyumbani. Judith akaingiwa na uoga. Haijawahi kutokea hata mara moja Augustine akalala nje. Lazima kuna jambo limemtokea, aliwaza Judith. Akajaribu kupiga simu ya mumewe lakini haikupatikana. Yuko wapi Augustine? Amepata ajali? Alijiuliza huku moyo wake ukimwenda mbio. Akanyanyua mkoba wake na kuelekea garini, akamtaka dereva wake waelekee katika ofisi za shirika la ujasusi Rwanda. Wakiwa njiani bado Judith akaendelea kujaribu kumpigia mume wake katika namba zake zote tatu bila mafanikio. Augustine hana tabia kuzima simu. Hata kama ikitokea hapatikani katika laini moja, huwaga ana laini nyingine za akiba. Ajabu leo hii hapatikani katika laini zake zote. Nini ambacho kimemtokea? Akaendelea kuwaza Judith. Aliwasili katika ofisi zao na moja kwa moja akaelekea ofisini kwake. Mara tu alipoingia ofisini kwake akamuita msaidizi wake Bernard Bizimana. Mkuu, nini kimetokea? Haupatikani katika laini yako ya simu ya kawaida? Akauliza Bernard. Bernard, tuachane na yao. Kuna jambo nataka unisaidie, akauliza Judith akiwa ananyamaza kidogo. Mume wangu hajarejea nyumbani jana na sifahamu mahali aliko. Hapatikani katika simu zake zote na hii sio kawaida yake. Nataka ufuatilie katika hospitali zote kama wamepokea mgonjwa au majeruhi wa ajali anaitwa Augustine Kabanga, alisema Judith. Mkuu, unahisi labda mmeo atakuwa amepatwa na ajali? Akauliza Bernard. Sina hakika, lakini nataka kuanza kuthibitisha kama yuko hospitali au hayupo ili niweze kuchukua hatua nyingine za kumtafuta, alisema Judith. Bernard alitoka kwenda kutekeleza kazi aliyokuwa ametumwa na mkuu wake.
Baada ya dakika 12 Bernard akaingia katika ofisi ya Judith. Kuna mafanikio? Akauliza Judith. Mkuu, nimefuatilia katika hospitali karibu zote hapa Kigali, hakuna mtu yoyote ambaye amepokelewa kwenye mwenye jina hilo. Kwa usiku wa jana hakuna majeruhi yoyote wa ajali aliyepelekwa hospitali au mtu yoyote aliyeokotwa akiwa amekufa. Nimefuatilia pia upande wa polisi, hakukuwa na ajali yoyote ile kwa usiku wa jana. Akasema Bernard. Judith aliweka mikono yake kichwani akazama mawazoni. Mkuu, huyo mmeo hajasafiri nje ya Kigali? Akauliza Bernard. Sifahamu, lakini hana kawaida ya kusafiri bila kutoa taarifa. Angenitumia mimi taarifa au angeacha ujumbe nyumbani, lakini hakufanya yote. Hii sio kawaida yake. Akasema Judith akazama tena mawazoni. Taa nyekundu imeniwakia. Kutoweka kwa Austin si kwa kawaida. Naamini Rais Gasana tayari amekwisha anza kutekeleza ahadi yake. Ninaapa endapo kama akithubutu kumgusa hata mtu mmoja familia yangu, nitamuua. Sitakubali kabisa kuona watu wangu wakiuawa. Akawaza Judith, akamtaka Bernard atoke mle ofisini. Bernard alipotoka, Judith akachukua simu akampigia Jenerali Gasana. Habari yako Judith? Akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, jana usiku mume wangu Austin ametoweka, hajulikani alipo. Kabla sijatoa taarifa polisi kwa ajili ya kuanza kumsaka, nataka unihakikishie kuhusika na hili tukio la kutoka kwa mume wangu. Akauliza Judith. Judith, nataka uniletee kitabu. Nafahamu kitabu hicho unacho. Kama usipoleta kitabu hicho yatakupata makubwa zaidi. Hauna sehemu yoyote ya kuweza kukimbilia. Tafadhali jielekeze katika swala la kitabu. Alijibu Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, tafadhali nakuomba kwa namna yoyote ile mume wangu asiuawe. Alisema Judith. Judith, usisumbuke kumtafuta mume wako. Amehifadhiwa sehemu salama. Nataka tufanye mabadilishano. Nipe kitabu na mimi nitakuachia familia yako. Alisema Jenerali Gasana. Judith akakata simu alafu akapiga shuleni na kusoma watoto wake, akauliza kama wako, akajibiwa kwamba watoto wamechukuliwa. Judith akazidi kuchanganyikiwa. Jenerali Gasana ni shetani kabisa. Alisema kwa sauti ndogo iliyojaa hasira, huku mapigo ya moyo wake akimwenda kwa kasi sana. Vita imeanza, aliwaza Judith akiwa anampigia simu Jenerali Gasana. Judith, tayari umepata uhakika kwamba wanao hawako shuleni? Akauliza Gasana. Mheshimiwa Rais, hiki ulichokifanya si sawa hata kidogo. Nitumie lugha gani kukuelewesha kwamba sina kitabu ninachokitaka? Akauliza Judith. Judith, niletee kitabu na mimi nitakupa familia yako, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kwamba sina hicho kitabu, akasema Judith. Kama una kitabu, unaye mtu ambaye anacho hicho kitabu. Tumia kila mbinu hadi akueleze mahala kilipo kitabu hicho. Bila kukipata kitabu hicho, hautaiona tena familia yako. Unafahamu maneno yangu waga hayapindi. Nikisema kitu waga nakitekeleza. Nipigie simu pale utakapokuwa umepata hicho kitabu. Jambo la mwisho, kadri unavyochelewa kukabidhi kitabu hicho ndivyo unavyozidi kuiweka familia yako katika hatari kubwa sana. Si wao peke yao, bali hata ndugu zako wengine wataendelea kutoweka mmoja mmoja, wakiwemo wazazi wako. Ni juu yako kuweza kuokoa ukoo wako usipotee, alisema Jenerali Gasana akakata simu. Judith akahisi kuishiwa nguvu. Sipaswi kumlaumu mtu. Haya yote nimeyataka mimi mwenyewe. Kama ningemsaidia Mateo kurejea Tanzania hivi sasa, nisingelikuwa katika hali kama hii. Ningelikuwa salama kabisa. Kwa tamaa zangu nimewasababishia familia yangu mateso makubwa sana, na hivi sasa wote wamevishwa vitanzi. Ni juu yangu mimi kuhakikisha kwamba ninawaokoa, na njia pekee ya kuweza kuwaokoa ni kwa kuipata hicho kitabu ambacho anayefahamu mahala kilipo ni Mathayo mwanaume pekee. Aliwaza Judith akawa amechukua mkoba wake akatoka kaelekea garini, akamuelekeza dereva wake aelekee sehemu fulani. Walielekea nje ya jiji la Kigali. Safari yao ikaishia katika daraja ambalo alimuelekeza Mathayo ajifiche chini yake ili amsubiri Etienne. Judith alishuka garini, akasema juu daraja lile. Baada ya muda akavua viatu akaingia ndani ya maji. Ni mto ambao ulikuwa na maji machache huku ukiwa na mawe mengi madogo na makubwa. Aliingia chini ya daraja lile akaanza kukagua. Alitumia dakika 20 akigeuza mawe kwa dhumuni la kuangalia kama angeweza kukipata kitabu, lakini hakufanikiwa chochote kile. Alitoka majini na kurudi ndani ya gari, akamtaka dereva aondoke. Ni Mathayo Mlumi pekee ambaye anaweza akanitoa katika janga hili kwa kunionyesha mahala kilipo kitabu. Kila ninapokuwa namuwaza Mathayo nahisi mwili unaisha nguvu kabisa, kwa sababu yule kiumbe yuko tayari kufa kuliko kueleza hicho kilipo kitabu. Aliwaza Judith akiwa garini akielekea katika nyumba yao iliyopewa jina la geti la kuzimu. Nimepata wazo. Rosalie anaweza kanisaidia. Hajui kile kinachoendelea hapa Kigali. Nitamdanganya kwamba zoezi la kumtorosha Mathayo kurudi Tanzania limeshindikana kutokana na vyombo vya ulinzi kusambaa kila kona wakimsaka. Nitamdanganya kwamba nimempeleka Mathayo mafichoni, lakini haitawezekana kuweza kumuondoa kwa hivi karibuni kutokana na msako mkali unaoendelea. Hivyo nitamtaka Rosalie azungumze na Mathayo ili amuelekeze mahala lilipo sanduku ili wakawamalize au Red Mambas.
Naamini Matayo anaweza akakubali kumweleza Rosalie mahala lilipo sanduku. Lakini Matayo akubali kuzungumza na Rosalie, anatakiwa kujifanya kwamba niko upande wake, aliwaza Judith. Hii ni wazo zuri na sijui kwa nini sikuwa nimefikiria tangu awali kitu kama hiki. Yawezekana hadi hivi sasa tayari ningekwisha kipata kitabu, aliwaza Judith, na bila kupoteza muda akachukua simu yake nyingine ambayo alikuwa ameizima akaiwasha na kumpigia Rosalie. Judith, ilisema sauti ya Rosalie baada tu ya kupokea simu. Rosalie, nataka kabla ya yote unihakikishie kama uko salama, akasema Judith. Ya, niko salama kabisa Judith. Unaendaje wewe? Uko salama? Nimepatwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya mawasiliano kutoweka. Simu yako haikupatikana tena, akasema Rosalie. Nilikuwa nipo kwenye matatizo makubwa sana. Mnaendeleaje na misheni huko? Akauliza Judith. Kila kitu kimesimama, tunachosubiri ni kitabu tu kutoka Matayo Mulumbi ili tuweze kuikamilisha misheni hii ya kuweza kumaliza Red Mambas. Ulifanikiwa kuweza kumpata Matayo? Akauliza Rosalie. Matayo nilimpata, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuweza kumuondoa Kigali kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vimetanda kila kona, hivyo asingeweza kabisa kutoka salama. Nimemficha mahali salama kwa ajili ya kuweza kusubiri pale hadi itakapokuwa iko shwari ndipo niweze kumuondoa hapa Kigali, akasema Judith. Asante sana kwa msaada huo mkubwa. Lini anaweza akarejea Tanzania? Akauliza Rosalie. Kwa sasa hivi sina uhakika lini anaweza kurejea Tanzania. Inawezekana ikawa ni baada ya mwezi mmoja au zaidi pale nitakapokuwa nimejiridhisha kwamba hali ya usalama ni nzuri ya kuweza kutoka mafichoni. Umewasiliana na Rais Gasana? Akauliza Judith. Ndio, niliwasiliana naye akanieleza kwamba bado hajakipata kitabu, hivyo niendelee kusubiri. Vizuri, alisema kwamba uendelee kusubiri kwa kuwa hajakipata bado kitabu na hajui Matayo yuko wapi. Anategemea labda kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kumpata Matayo. Kuna kitu ambacho nataka nikufahamishe. Mahala aliko mafichoni Matayo hana kile kitabu. Hana kitabu? Rosalie akashangaza. Ndio, hana kile kitabu, alijibu Judith. Kimekwenda wapi? Akauliza Rosalie. Kwa hofu ya kukamatwa amekificha kitabu hicho mahala anakojua yeye mwenyewe. Mimi sitaki kumshawishi anieleze kilipo kitabu hicho, lakini kwa kuwa ninyi ni wenzake na mko naye katika misheni moja, nashauri kwamba uzungumze naye, umuombe akuelekeze mahala kilipo hicho kitabu. Mimi nitakichukua na kukifikisha Dar es Salaam, alafu mtapanga ninyi wenyewe namna ya kuweza kumaliza Red Mambas. Nafanya hivyo kwa sababu kama Red Mambas wakaendelea kuwepo, basi Rwanda haitakuwa salama. Unaonaje wazo hilo? Akauliza Judith. Ni wazo zuri sana. Naamini kabisa lazima Matayo Mulumbi atakuelekeza tu mara kilipo kitabu. Naweza nikaja hata mwenyewe kuja kukichukua. Hakuna haja kusumbuka wakati mimi niko huku. Nitakichukua kitabu hicho na kuwaletea hapo Dar es Salaam, akasema Judith. Nashukuru sana kwa wazo hilo Judith. Yaani uko na Matayo hapo karibu nizungumze naye? Akauliza Rosalie. Hapana, siko naye hapa karibu. Nitakapofika mahala alipo nitakupa simu uweze kuzungumza naye, alijibu Judith. Asante sana Judith. Nitafurahi sana kama utatusaidia ili tuweze kuzungumza na Matayo. Alisema Rosalie, halafu wakaagana. Nimemaliza upande wa Tanzania. Kwa sasa hivi ninaomba Matayo aweze kukubali kuzungumza na kina Rosalie ili awaeleze mara kilipo kitabu, aliwaza Judith na kushusha pumzi. Dar es Salaam, Tanzania. Hii tunasema unamuuzia mtu simu uliyomuibia, alisema Gai baada ya Judith kumaliza mazungumzo na Rosalie. Huyu aliyetoka kuzungumza na Rosalie ni nani? Penela kauliza. Huyo ndio Judith Twagiramungu, mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda, ambaye tulimwomba amsaidie Matayo Mulumbi kuondoka salama Kigali. Akajibu Gosugosu. Oh, kumbe ni huyo ambaye tunamfuata Kigali, alisema Peniel. Ndiye, akajibu Agai. Kuna mambo hapa ambayo yananichanganya kidogo. Rais Gasana anadai kwamba Matayo Mulumbi amekamatwa na yuko sehemu anateswa ili aoneshe mahala kilipo kitabu, na hadi jana usiku bado hakuwa amefunguka. Judith ambaye tulimuomba amsaidie Matayo Mulumbi lakini hakutupa hata mrejesho wowote ule, na hata simu yake haikupatikana tena. Anaibuka na kudai kwamba Matayo yuko salama sehemu fulani akisubiri hali iwe shwari ili aweze kumrejesha Tanzania. Nani mkweli hapa? Akauliza Gai. Kuna kitu kimoja ambacho wote wawili wamekizungumza. Matayo hana kile kitabu na hajui kilipo. Picha anayoipata hapa, hawa wawili hawa Gasana na Judith wanashirikiana, alisema Gosugosu. Unamaanisha Judith ametudanganya na anashirikiana na Rais Gasana? Akauliza Rosalie akionekana kutokubaliana na kauli ya Gosugosu. Na hakika huo, mtu pekee anayefahamu mahala alipo Matayo ni Judith ambaye alituhakikishia kabisa kwamba atamsaidia kutoka salama Kigali. Hatukumpata hadi kesho yake tulipokuwa tumesikia kwamba Matayo amekamatwa. Ni wazi kabisa yeye ndiye aliyevujisha taarifa za mahala aliko Matayo akakamatwa. Baada ya kupekuliwa kukutwa na kitabu. Ninawaambieni Gasana na Judith wanashirikiana. Ninavyohisi mimi, baada ya kushindwa kumfungua Matayo ili aoneshe mahala kilipo kitabu, wameamua kuja na mbinu hii hapa ya Judith kujifanya kwamba yuko upande wetu ili Matayo aweze kueleza mahala kilipo kitabu hicho, na hiyo itawarahisishia kuweza kuipata kitabu, alisema Gosugosu.
Kama wanashirikiana, kwa nini Judith hajamueleza Gasana kwamba Rosalie hajatua kama alivyokuwa muelekeza? Rosalie amemueleza Judith kila kitu kwamba hakutua kama alivyoelekezwa na Jenerali Gasana. Kama wale wangekuwa wanashirikiana, lazima Judith angemueleza Gasana kwamba bado tuko hai. Hili jambo linachanganya sana, alisema Agai. Tusiumize vichwa sana kwa suala hili. Kuna jambo moja tu ambalo ni muhimu sana hapa. Judith awe mkweli au si mkweli, lakini inaonekana kwamba Judith anafahamu mahala alipo Matayo. Hivyo kumpa simu tuzungumze naye, tutafahamu na anazungumza kutokea wapi, na hii itatupa urahisi sana kuweza kupanga mission ya kwenda kumkomboa Matayo, akasema Ruby. Mungu amrehemu mwanamke aliyekuleta duniani Ruby. Kujua mahali alipo Matayo ndicho kitu ambacho tunachokihitaji sana kwa sasa hivi. Peniela, mimi pia nitakwenda Kigali pamoja na ninyi. Siwezi kabisa kukosa katika mission hiyo, alisema Gosugosu. Gosugosu, kama tulivyokuwa tumekubaliana wewe, itakulazimu baki Tanzania kuhakikisha kwamba nako mambo yanakwenda. Hatuwezi kwenda wote Kigali, kwani hatujui nini ambacho kinaweza kutokea huko. Ila sisi tutawakilisha vyema kabisa na ikiwezekana tutamrejesha Matayo Mulumbi hapa nyumbani, akasema Agai. Gosugosu, usiwe na shaka yote ile, na kuhakikishia kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, akaongeza Peniela. Nitamani sana kwenda Kigali kukutana na huyo Judith ili nimfundishe adabu kama kweli ametusaliti, akasema Gosugosu. Usiseme kama ametusaliti, nina uhakika kabisa mkubwa kama ametusaliti, alisisitiza Agai. Gosugosu akauma meno kwa hasira. Kigali, Rwanda. Judith alimtaka dereva wake aendeshe gari kwa kasi kubwa sana, akitaka awahi kuzungumza na Matayo Mulumbi. Walitoka nje ya jiji na kuelekea katika mlima iliko nyumba yao ya mahojiano. Ni kawaida geti kufunguliwa mapema gari la Judith linapokuwa limekaribia getini, kwani huonekanika kupitia kamera maalum zilizofungwa kila sehemu kulizunguka jumba lile. Kitu kilichomshangaza Judith ni geti kutofunguliwa hadi walipokuwa wamelifikia. Nini kimetokea leo? Akauliza Judith akiwa na wasiwasi mwingi sana. Dereva alipiga honi lakini geti halikufunguliwa. Judith alikasirika, akachukua simu yake akajaribu kumpigia mmoja wa watumishi wa nyumba ile, lakini simu yake haikupatikana. Kuna nini? Akajiuliza. Aliamua kushuka garini akaelekea katika geti. Aligonga geti lakini halikufunguliwa. Judith akamtaka dereva wake asogeze gari karibu kabisa na geti. Akapanda katika boneti ya gari, akalishika geti, akachungulia ndani. Magari ya wafanyakazi yalikuwepo ndani. Kamera ni mbovu hadi washindwe kuliona gari langu, aliwaza. Akiwa amefura hasira akapanda geti kama kima akarukia ndani. Akatembea haraka haraka kuelekea ndani. Alikaribishwa na ukimya mzito. Akajaribu kuwaita majina watu wake lakini hakuna aliyeitika. Wasiwasi ukamzidi. Akapiga hatua kuzidi kuelekea ndani. Akafungua mlango wa ofisi kuu iliyokuwa inatumiwa na watumishi wote wa nyumba ile. Miguu ilimwisha nguvu kwa kile alichokishuhudia. Alisimama akitetemeka. Watu wote walikuwa. Ndiyo, huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii ya 5 msimu wa 3. Watu walifanyaje tena? Na huo ukimya vipi? Tutajua msikilizaji katika sehemu ya 6 ya mwendelezo wa msimu wa 3 wa simulizi Jamii ya Siri. Mimi Director Owen niko nyuma ya mic. Patrick CK ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri kweli kweli. Au tufanyaje? Ngoja kidogo. Kwa hiyo sikiza mpaka mwisho, hebu tuongeze kidogo kujua ilikuwaje. Unaambiwa hivi. Alisimama akitetemeka, watu wote walikuwa wameuawa kwa kupigwa risasi na kukusanywa katika ile ofisi. Judith aliingiwa na woga mkubwa sana. Matayo Mulumbi, alisema na kutoka mbio kuelekea katika chumba alichokuwa amefungwa Matayo. Alikifungua lakini chumba kilikuwa kitupu. Matayo hakuwemo. Akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa alizungukia vyumba vyote mle ndani lakini Matayo Mulumbi hakuwemo. Upesi akarejea katika ile ofisi ambao watu wote waliouliwa walikuwa wamekusanywa. Kwa ujasiri akawakagua kama angeweza kumwona Matayo, lakini hakuwa miongoni mwa waliouawa. Judith alitoka mbio akapanda gate akajirusha nje. Haraka haraka akakimbilia lilipo gari akaingia na kumtaka dereva wake waondoke haraka sana eneo lile. Nani kafanya mauaji yale? Je, ni Matayo Mulumbi? Judith akajiuliza. Mkuu, kuna tatizo gani? Akauliza dereva baada ya kuona Judith amechanganyikiwa. Wameuawa watu wote mle ndani, akajibu Judith. Wameuawa? Dereva akauliza kwa mshtuko sana. Nitafanya nini bila kumpata Matayo Mulumbi? Mbona mabalaa yanazidi kuniandama mimi? Alijiuliza. Mkuu, tunaelekea wapi? Aliuliza dereva. Sielewi. Endesha tuondoke kabisa eneo hili kwanza, alisema Judith huku akigeuka na kutazama nyuma kama kuna gari lilikuwa linawafuata. Nani kafanya mauaji yale?
Matayo Murumbi yuko wapi? Peniela na Agai watafika salama Kigali? Mpango wa Jenerali Nyamange Mkuru wa kupeleka bungeni mswada wa haki za binadamu utafanikiwa? Nini kitawatokea makachero wa CIA wanaowasaka akina Gosugosu? Ndugu msikilizaji, tutakutana katika sehemu inayofuata, itakuwa ni ya 6 kuendelea ndani ya SMX App, iko mpaka mwisho kabisa msimu wa 3. Siao.